MKC Media.
Okay, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa MKC Media? Ebani, karibu kwenye kipindi chetu cha ambacho tupo na dada yetu. Bana, kwanza tunaomba tutambue uwepo wake. Dada, mambo vipi?
Sasa kopo Tedi.
Mambo yanaenda? Nakuita nani? Bana Teddy, wewe ni mtu labda wa aina gani? Maana tulikuwa tukikuona kwenye mambo tofauti tofauti, tunashindwa kukutambua na tunashindwa pia kukuweka kwenye engo gani.
Mimi ni mtoto wa kawaida.
Okay.
Yeah.
Bana, wewe ni mtu ambaye labda tumeona umeshiriki baadhi ya mambo mbalimbali yakiwemo igizo, lakini pia kwenye tasnia ya igizo tumeona ukishiriki baadhi ya movie tofauti tofauti ikiwemo pamoja na kwenye Swedi TV tumetambua kama vile uwepo wako kule, lakini pia tumerudi kwenye upande wa Gatuso tumekuja tambua pia uwepo wako huko. Bado tunatamani tujue kwamba upo, tujue kwanza upo upande gani.
Mimi nipo kuna niko ni team message.
Okay.
Yeah, Gatuso tu ameninani tu hapa nije nimsaidie kazi.
Okay.
Sio ni wasanii, siwezi nikamnunia kwa sababu na mimi nina kazi yangu.
Okay.
Nitaomba aje anisaidie.
Okay.
Ndio hivyo.
Okay bana, lakini pia tunatamani tujue wewe kama wewe mtu akitamani kukuomba kazi au kukushirikisha tofauti na undugu na urafiki, anatakiwa labda kulipa kiasi cha shilingi gani labda?
Oho. Hapo kuela. Nani kwanza kipaji chako kwanza, hela nyuma.
Okay.
Kwa sababu ukianzisha hela mbele, kipaji chako hakikui.
Okay.
Yeah.
Kwa labda kwako wewe unachotamani kwanza kupiganisha sasa hivi ni kitu ambacho kinaitwa kipaji.
Kipaji kwanza.
Okay, bana, tunatamani tujue kwanza kwenye masuala ya igizo labda umeanza kujitika mwaka gani na ni nani ambaye amekushawishi kuingia kwenye swala hili kwenye tasnia hii ya igizo?
Peke yangu tu, ila ilikuwa mwaka 2024.
Okay.
Yeah.
Ya toka 2024 sasa hivi ni 2025, takriban mwaka mmoja sasa hivi. Ya moja kati ya filamu ambazo umeshiriki ambazo uliona hapa kweli kwenye filamu hizi ambazo umeshiriki kuna mambo ambayo nimeyafanya kabisa ni amazing, ni filamu gani labda?
Naitwa Mboka.
Okay.
Yeah. Ile movie nilipendaga sana na ilinitoa kivile kiufupi.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay, labda wasiofahamu movie ya Mboka wanatamani labda wajue wewe kama vile umesimama kama vile cast gani mle ndani ya movie.
Pale nilikuwa mtoto wa Gatuso.
Okay.
Tena nikaolewa.
Okay.
Yeah.
Okay bana, hiyo ilikuwa ni amazing sana na ni mambo mazuri sana, lakini kwa kweli ambaye labda ni mfuatiliaji wa MKC bana, tunaomba umsupport dada yetu kwa kumfuatilia kupitia movie ambayo amekwenda kutaja, lakini pia na kazi ambayo ipo soon. Bana, hapa ni MKC Media ambapo umekaribishwa na unafanya interview na Jumanne kama unavyokwenda kujua au Francis, lakini pia hivi hapa imekuwa ni kitu ambacho kitakwenda kupanda kwenye MKC Media. Una kitu gani cha kuwaahidi mashabiki zako au watu waliokusupport sana kiasi kikubwa na kusema kwamba unaweza kwenye movie ya Mboka ambao wamekwenda kuona kipaji chako ni kikubwa? Na hapa pia una kitu gani cha kuahidi ili usije ukawaangusha tena?
Cha kuahidi tuendelee kuniangalia, wazidi kulike, comment, vyote.
Okay bana, big up sana kwako wewe ambaye labda ni Teddy. Bana, turudi siku za nyuma kabla hujaingia kwenye tasnia ya igizo. Kuna moja kati ya picha ambazo tuliwahi kuona wewe na moja kati ya wasanii maarufu hapa nyumbani kwetu akiwepo kwenye Follow Bugatti. Bana, una kitu gani kwanza cha kutudondoshea kwa labda uhusiano wako wewe na Follow Bugatti umekaaje?
Mimi na follow. Hamna chochote.
Bana, mtu akizungumzia Teddy sasa hivi anaona ni mke wa mtu au ni mtu ambaye labda ipo single, ana ruksa kuingia kwenye mahusiano na mtu yeyote yule.
Mimi na mchumba kwa muda huu.
Okay.
Yeah, mimi nataka tu nimalize malize tu vitu vyangu hapo baadaye mimi.
Bana, big up sana kwa kuwepo na mchumba na kumtambulisha kabisa, lakini labda ni nani?
Sio kwa muda huu.
Okay.
Mtamjua tu kisoma muda huu.
Okay, labda kina kitu gani kinakupa wasi wa kumtambulisha kwa muda huu?
Nikimtambulisha wengine watamchukua na mimi sitaki wengine wamchukue.
Okay bana, sana shukrani sana kwa ambayo tumekwenda kuyadadisi na kuyaongea na pamoja na kufanya kazi kwenye MKC Media, lakini pia tunatamani tujue una neno gani labda la mwisho kwa kuambia watu ambao labda wanakwenda kutufuatilia?
Washabiki zangu, watu walinifuatilia wengi tu, wasubirie vitu vizuri vizuri vinakuja. Kwa sababu tuna vingine tuna edit, bado havijatoka. Vitu vizuri vizuri tu. Wakae mkao wa kula, wapate vitu vitamu vitamu.
Okay bana, big up sana kwa kuwa ambaye labda ni mfuatiliaji wa MKC Media, fanya kama ndugu yetu alivyokwenda kuambia bana, kaa mkao wa kula, Mambo mazuri yanakuja hivi soon na yanatokea kwenye pande zote, yakitokea kwenye MKC Media pamoja na kwenye akaunti ya ndugu zetu ambao wamekwenda kuyazungumzia hapa. Bana, tu nikujuze, mimi ni Francis, nyuma ya kamera ni Isa. Bye bye.
MKC Media.